الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة يهتز لأجلها قلب المؤمن خوفا وجلالا وهيبة من الله. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimashiati Llahi Ta'ala tutaendelea na darsa zetu katika somo la fiqh talaq. Na wiki iliyopita tulimalizia kile kigawanyo cha pili miongoni mwa vigawanyo vya talaka kwa kumwangalia yule mwanamke ana uwezo wa kurudiwa au kutorudiwa. Kwa hiyo tukaangalia talaqun bainun, na tukasema bainun imegawika sehemu mbili, bainunatun sughra pamoja na bainunatun kubra. Leo bimashiati llahi taala tutaingia katika kipengele chengine ambacho kinasema at-tafriqu al-qadaiyu au at-tafriqu an tariqi al-qadaiyi. At-tafriqu al-qadaiyu au at-tafriqu an tariqi al-qadaiyi. Maana yake ni kwamba kutenganishwa kutokana na qadhi. Qadhi kuna baadhi ya wakati atakuwa ana uwezo wa kutenganisha ndoa baina ya mume na mke, na ndiyo maana mimi na wewe mashahidi tushawahi kusikia kesi tofauti tofauti zinaenda kwa kadhi, na hatimaye kadhi anawatenganisha wanandoa kutokana na sababu tofauti tofauti. Jambo hili wanazuoni wameweka pale panapokuwa katika ndoa hakuna faida ndani yake. Kadhi anaona sasa hivi hii ndoa haitodumu milele, kuna ugomvi ndani yake, hakuna maelewano ndani yake. Kwa hiyo kadhi atachukua hukumu ya kuitenganisha ile ndoa. Na kadhi kutokana na hizi sababu, kabla ya kuitenganisha ndoa atamtaka yule mume ndiyo ampe talaka yule mkeo, na ikiwa hatofanya mume jambo hili na kadhi kashaona hakuna masla, basi ndipo kadhi atachukua hukumu ya kuitenganisha hii ndoa.
Na katika kutenganisha ndoa hii kuna hali nyingi ambazo zinapelekea ndoa zitenganishwe. Kadhi aachanishe baina ya hizi ndoa. Miongoni mwa sababu hizo ni pale mume anapokuwa hampi chakula mkewe, adamu nafaqati, mume hampi chakula mkewe, au vile vile bisababi aluyubi, kwa sababu ya aibu. Inawezekana huyu mume ana aibu fulani, hii aibu aliyokuwa nayo inapelekea mpaka huyu mke akose ladha ya ndoa au ipungue ile ladha ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke anaona bora mimi nisiendelee na hii ndoa. Kwa hiyo hapa kesi itaenda kwa kadhi, na kadhi ataiangalia, na ikiwa hamna maelewano baina yao, basi mwisho kadhi atahukumu hii ndoa itenganishwe. Lakini vile vile inawezekana watatenganishwa bisababi ghiyabi zauji, kwa sababu ya kupotea, kutokuwepo mume. Yani mume inawezekana amepotea, hayupo, ameenda kutafuta maisha, lakini kuna miaka mingi hajarudi, tukimpigia simu hatumpati, au mmoja wetu amepanda boti anaenda mfano Dar es Salaam, halafu ile boti ikazama, watu wakaokolewa na maiti zikaonekanwa, lakini yeye hatujamuona. Ukapita kipindi fulani, umepita mwaka mzima, hatujaona maiti wala yeye hatujamuona wala simu hatuzioni. Hatimaye kadhi anakuja kutoa hukumu, anakuja sema yule mwanamme au yule mume amefariki tena. Almuhimu, kadhi yeye ndiye atakayeamua. Au shiqaqu baina zawjayn, kuna mzozano mkubwa baina ya mume na mke. Kwa hiyo mambo kama haya yakienda kwa kadhi, kuna wakati inafika kadhi anaachanisha hii ndoa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mifano ambayo itapelekea kadhi aitenganishe ile ndoa. Kwa hiyo tuanze kuangalia miongoni mwa hizi sababu, na leo bimashiatillahi taala tutaangalia sababu mbili tu: adamu nafaka, mume kutompa chakula yule mke, wakadhalika aluyub. Lakini vile vile tutaangalia yule mume aliyekuwa ana aibu, wakati gani kadhi atakuwa ana haki ya kuitenganisha ile ndoa. Tunatambua mimi na wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka hawa wake zetu tuwalishe, tuwavishe, tuwatafutie sehemu za kuwaweka zilizokuwa nzuri. Na katika haki hizi mume hatakiwi kupunguza, hatakiwi kumnyima mkewe, walau kanat ghaniya, hata kama huyo mkewe akawa ni tajiri. Mathalan, mmoja wetu mume sio tajiri, lakini mkewe anafanya kazi, ana mali iliyokuwa nyingi. Asije akasema mume, maadamu mke wangu ana pesa, mimi nitakuwa simlishi. Tutakwambia hapana, wewe inakuwajibikia, lazima umlishe yule mkeo, kwa sababu hii ni haki yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja aya nyingi ambazo zinatuonesha mimi na wewe kwamba ni wajibu wetu kuwalisha wake zetu. Na miongoni mwa aya hizo, Hemu tuangalie katika Suratu Talaqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Sadaqa Allahu al-azim. Suratu Talaqi ni sura ambayo inazungumzia wale wanawake waliopewa talaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika aya hii tulosomeana kwamba mmoja wetu mathalan amempa talaka mkewe, hii talaka ikawa ni talaka rejea, basi anatakiwa awe anamlisha. Mimi na wewe tumempa talaka au mtu amempa talaka mkewe, anatakiwa huyu mkewe awe anamlisha maadamat fi iddatiha, maadamu huyu mwanamke yupo katika ida yake. Sasa ikiwa mwanamke uliompa talaka unatakiwa umlishe, vipi leo yule mwanamke ambaye hujampa talaka ni mkeo? Maana yake kumlisha itakuwa ni jambo la lazima zaidi, kwa sababu huyu uliompa talaka, hii talaka imekuja baada ya ndoa. Kwa hiyo kama imekuja baada ya ndoa, tunasema hii ni far'u. Talaka ni far'u, ni tawi, asili yake ni ile ndoa iliyofungwa. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu aliwajibisha tumlishe au mtu amlishe mkewe katika talaka ambayo ni far'u, basi kumlisha hali ya kuwa yupo katika ndoa ni mimbabil aula, ni jambo lilokuwa zuri zaidi. Lakini vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, nafaqatu rajuli ala ahlihi sadaqatun, mume pale anapomlisha mkewe, hiyo ni sadaka kubwa. Mimi na wewe tunatakiwa kila mtu ashikamane, aihimize nafsi yake juu ya kumlisha mkewe. Hii ndiyo sadaka kubwa. Lakini vile vile tunaona katika hadithi ambayo imepokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, anatuambia pindi pale alipoingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hindu bintu Utba ameenda akawa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika ya mume wangu, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika huyu Abu Sufyan ni mtu ambaye mbahili sana. La yutini ma yakfini wa waladi bil ma'ruf, hanipi mimi pamoja na watoto wangu kile kinachonitosheleza kwa wema, hanipi, ananipa kitu kidogo, yani ananiachia pesa ndogo sana nikiwa ndani anapoondoka. Walakin akhadhtu min malihi, lakini mimi nikachukua miongoni mwa mali yake kitu kidogo, ili mradi niendeshe maisha yangu. Je, nitakuwa mimi ninakosa katika jambo kama hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bihindu, khudhi ma yakfiki, chukua katika mali yake. Khudhi ma yakfiki, chukua kutokana na mali yake ile ambayo inakutosheleza wewe. Wa waladaki bil ma'ruf, pamoja na watoto wako kwa maarufi, ilokuwa vizuri zaidi. Manake chukua, hamna tatizo. Mpaka Mtume anamwambia achukue mali ya mumewe hata kama mumewe hajui. Hapa inaonesha jinsi gani kwamba mume una haki ya kumlisha mkeo. Sasa kama tushajua mume ana haki ya kumlisha mkewe, Leo ikiwa mke hamlishi mkewe, ikiwa mume hamlishi mkewe, je, sheria itachukua hukumu gani juu ya mume huyu? Wanazuoni wapo walioona kwamba jambo kama hili, ikiwa mume hamlishi mkewe, basi jambo hili litapelekwa kwa kadhi, na kadhi atamwita yule mwanamme au yule mume, atamfahamisha juu ya wajibu wake, haki yake, na akiwa hatotaka basi mwisho itatolewa talaka, atatenganishwa. Na kauli hii ameisema au amekubali Imamu Malik wa Imamu Shafi'i wa Imamu Ahmad. Maimamu hawa watatu wakubwa wanakubaliana na jambo hili kwamba ikiwa mmoja wetu atakuwa hamlishi mkewe, hampi hii nafaka, basi mwanamke huyu ana uwezo wa kupeleka mashtaka kwa kadhi, na kadhi akaliangalia lile jambo. Kwa hiyo kadhi atamwita yule mume, atamfahamisha jambo lilokuwepo, na itamwajibikia huyu mume amlishe mkewe. Na ikiwa atakuwa hataki kumlisha mkewe, japokuwa ameshafahamishwa, basi kadhi ataamuru yule mwanamke kuwa atenganishwe na yule mumewe. Kwa hiyo itatoka talaka baina yao, na talaka hii itaitwa ni bainun, ni talaka iliyokuwa bainun, bainunatun sughra. Kama tunavyojua, kadhi vile vile ana uwezo wa kufasikhisha ndoa, ikawa ile ndoa imefasikhishwa moja kwa moja. Lakini kuna uwezekano huyu mwanamke anapeleka mashtaka kwa kadhi, anasema hapewi chakula. Inawezekana kumbe yule mumewe hayupo katika nchi, hayupo katika mji ule. Kadhi tunaambiwa kwamba atatoa hukumu huyu mwanamke kama yule mume ana mali yake, hii mali ipo na inajulikanwa, basi ataamrishwa mke akachukue ile mali. Kama atakuwa na biashara zake, kama atakuwa na maduka yake, ile pesa inayopatikana itachukuliwa kwa kupewa huyu mwanamke. Lakini ikawa mume japo huko alipo amepewa salamu, akazuia akasema mali yake isichukuliwe, basi hapo ndipo atalazimishwa basi amuache mkewe, kwa sababu mke hawezi kukaa bila ya kula. Na sisi tunatambua miongoni mwa haki ambazo wanashirikiana baina ya mume na mke ni haqul istimta'i, ni haki ya kustarehe pamoja, ya kulala pamoja baina ya mume na mke. Tunajua lau mathalan mke akawa hajapewa haki hii, akawa hakutani na mumewe, au mume akawa hajakutana na mkewe, panakuwa pana mzozo ndani yake. Sasa kama hawakutani pana mzozo, vipi leo iwe huyu mwanamke hapewi chakula, wakati tunatambua kwamba mwanadamu ana uwezo wa kuishi bila ya kufanya tendo la ndoa, lakini hana uwezo wa kuishi bila ya kula. Sasa kama wewe una uwezo wa kuishi bila ya kufanya tendo la ndoa, leo hulifanyi, kunakuwa kuna mgongano, na mwanamke ana uwezo wa kupeleka mashtaka yake kwa kadhi. Vipi leo uishi naye bila ya kumpa chakula? Bila shaka mwanamke na itakuwa ana uwezo wa kupeleka mashtaka yake kwa kadhi. Lakini katika madhehebu ya Abu Hanifa, yeye anakataa mwanamke kuachwa, kutolewa talaka na kadhi kwa sababu ya kutopewa chakula. Abu Hanifa anakataa mwanamke kupewa talaka na kadhi kwa sababu ya kuwa yule mume hampi chakula. Kwa nini?
Kwa sababu anasema kipindi cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa anasema anaishi na masahaba wake, wapo ambao ndani yake walikuwa ni matajiri, lakini vile vile wapo ndani yake waliokuwa maskini. Lakini hatujawahi kusikia hata siku moja mtume kwamba ameitenganisha ndoa ya sahaba wake fulani kisa maskini alikuwa hampi chakula mkewe. Lakini vile vile anatuambia katika madhehebu ya Abu Hanifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Talaq, hii aya tuliyoisoma, liyunfiqu dhu sa'ati min sa'ati. Mwenyezi Mungu anasema hamkalifishi mwanadamu. Mimi nishajulikana kwamba maisha yangu ni magumu. Kama maisha yangu mimi ni magumu, vipi leo uniambie nimuache mke wangu na haya maisha amenikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mimi nitakuwa sina haki ya kuachishwa mke wangu. Lakini vile vile anasema katika madhehebu yake, hata kama huyu mume atakuwa ni tajiri mathalan, akawa hatoi mali kwa mkewe, basi zipo hukumu nyingine za kufanyiwa huyu mume kuliko kutolewa hii talaka na kadhi, kwa sababu tunatambua kwamba abghadhul halali inda Allahi at-talaq, jambo ambalo la halali ambalo linamchukiza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Sasa kwa nini huyu mume hatoi nafaka kwa mkewe? Tuende moja kwa moja katika hili jambo ambalo nalichukia Mwenyezi Mungu, wakati kuna mambo mengine ambayo ni rahisi sana. Mathalan, kumchukua huyu mume tukamfunga tukamweka kizuizini, tukasema wewe hutoki isipokuwa mpaka umlishe mkeo. Tukimfanyia jambo kama hili, tunasema huyu mume atatoa pesa kwa ajili ya mkewe kumlisha. Kwa hiyo wao wakasema kwamba haitofaa kwa kadhi kumwachisha huyu mwanamke baina ya mume na mke kwa sababu kama hii. Lakini kaulu rajih ya wanazuoni wanasema ikiwa mume hatompa nafaka mkewe, basi itakuwa ana wajibu mke wa kwenda kwa kadhi na kupeleka mashtaka yake, na kadhi akayasikiliza, na yule mume akapewa yale malalamiko. Akiyafuata basi ndoa itaendelea, lakini kama hajafuata basi kadhi atatoa talaka. Hichi ni kigawano cha mwanzo katika nafaka. Kigawanyo cha pili, tuangalie ile talaka anwatisha kadhi bisababil aibi, kwa kuangalia aibu. Tunatambua mimi na wewe, kuna baadhi ya wakati mume inawezekana anakuwa ana aibu, lakini vile vile mwanamke inawezekana ana aibu. Na wanazuoni katika aibu hizi wanasema aibu ya hapa inayoangaliwa kubwa ni naqsun min badanin au aqlin min az-zawjayn. Naqsun min badanin au aqlin min az-zawjayn, tunaangalia mwili au akili baina ya mume na mke, huu ndio upungufu. Kwa hiyo tunaangalia, je, huyu mume ana upungufu gani katika mwili wake? Huyu mke ana upungufu gani katika mwili wake? Au huyu mume ana upungufu gani katika akili yake? Upungufu uliokuwepo hapa, upo uwezekano wa mke kwenda kudai talaka kwa kadhi moja kwa moja, kwa sababu ameshaona upungufu fulani, na huo upungufu utamletea madhara huyu mwanamke endapo ataendelea kukaa katika ile ndoa. Miongoni mwa upungufu huo, mathalan, mwanamme Baada ya kumuoa huyu mwanamke akapata ugonjwa wa uenda wazimu, akawa ni chizi. Baada ya kuwa chizi, tunasema hapa ameingia nuksan, amepungua katika akili yake. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwandawazimu, basi huyu mke ana uwezo wa kwenda kupeleka mashtaka yake kwa kadhi moja kwa moja ili atenganishwe na huyu mumewe, kwa sababu anajua kwamba laiti nikikaa na huyu mume wangu inawezekana kanidhuru, ni mwandawazimu. La dharara la dhirar, Mtume ameshasema usizuru wala usizuriwe. Kwa hiyo tunamwambia upo uwezekano wa kupeleka mashtaka yako kwa kadhi. Au vile vile mathalan watu wameoana hali ya kuwa mume ni mzima, lakini kwa bahati mbaya huyu mwanamme akapata ajali. Baada ya kupata ajali, anatoka hospitali, labda sehemu yake ya siri ikakatwa, akawa hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Tunasema hapa huyu mume amepungua katika maumbile yake, katika mwili wake. Mke hatoweza kustahamili miaka yote ya kukaa vile. Kwa hiyo vile vile tutasema kwamba mke huyu ana uwezo wa kupeleka mashtaka kwa kadhi. Mume amepata maradhi ya labda mwili wake una matatizo, inawezekana kuna baadhi ya maradhi ukikaa naye yule mumeo, yale maradhi utarithishwa wewe. Haya maradhi ukikaa naye utarithishwa, utaambukizwa. Maanake kuna maradhi ambayo yanaambukiza, utaambukizwa. Lakini mwanamke akaona kwa maradhi haya, kabla sijaambukizwa, bora nitoke katika hii ndoa, akapeleka mashtaka yake kwa kadhi. Haya yote kadhi atayaangalia, lakini kabla ya kuangalia kadhi, ili wewe mwanamke upeleke mashtaka yako kwa kadhi kutokana na aibu ambazo anazo huyu mumeo, wanazuoni wanasema kuna sharti mbili lazima mtu azingatie. Kuna sharti mbili lazima mtu azingatie huyu mke kabla ya kwenda kwa kadhi. Sharti ya mwanzo, hii aibu ambayo anayo mumewe awe haijui kabla ya ile ndoa. Maana yake kabla ya kufungwa ile ndoa awe hajui kwamba mumewe alikuwa ana aibu hii. Anaenda kuolewa, kwa akili yake huyu mwanamke anajua kwamba mimi mume wangu huyu mwanamme anayetaka kunioa yupo salama. Lakini baada ya ndoa sasa ndipo unakuja kugundua kwamba mumeo alikuwa ameshapata ugonjwa wa uchizi, alikuwa ni mwandawazimu. Sasa hapa wewe umejua baada ya ndoa. Kwa hiyo sharti la mwanzo, usijue kabla ya ndoa. Kwa hiyo hujui lolote. Maanake ukijua kabla ya ndoa, maanake umejua mwenyewe na umeingia katika ndoa mwenyewe. Kwa hiyo sharti ya mwanzo usijue. Sharti ya pili, adamu ridha, kwamba wewe usije ukaridhia baada ya kutambua lile jambo. Usije ukaridhia baada ya kutambua lile jambo. Mume anataka kuoa, huyu mwanamme anataka kuoa. Kwa kuwa anataka kuoa, mathalan huyu mwanamme ni Rashid, anataka kuoa. Sasa huyu mwanamke anaulizia, je, yule Rashid yupo katika hali gani? Mimi nilisikia ana jambo hili, ana jambo hili.
Watu wakaanza kumwambia, mathalan yule Rashid alipata ajali, sehemu yake asiri imekatwa, au aliugua uwanda wazimu. Mazali ameshajua huyu mwanamke asiridhie, lakini kitendo cha kuridhia halafu wakaoana, tunasema hapa hutakiwi tena kwenda kwa kadhi ukafanye nini wakati wewe uliridhia mwenyewe? Kwa hiyo masharti mawili lazima yachungwe, na daima tunatambua kwamba mtu anaporidhika katika aibu yoyote, basi yale mafungamano yanakuwa yashakubalika. Mathalan, mmoja wetu ametoka sasa hivi anaenda kununua simu. Baada ya kwenda kununua simu, amefika anauziwa, lakini anaambiwa hii simu tatizo lake ni kioo, kioo kibovu. Kwa hiyo kama utainunua hii simu utapata tabu kwenye kioo, lazima ukanunue kioo chengine ukabadilisha. Ameshajua kwamba hii simu ina aibu, lakini yeye akasema nimekubali kuinunua hivyo hivyo, akatoa pesa akanunua. Halafu baadaye linakuja kutokezea jambo lolote, unakuja kurudi wewe, unakuja kumwambia nipe pesa yangu, ile simu mbovu. Hapa haiwezekani akakurejeshea pesa. Kwa nini? Kwa sababu hii aibu iliyokuwepo alikwambia mwanzo na wewe ukakubali. Kwa hiyo mazali umekubali, basi tunasema kwamba mahusiano yameshapita. Lau mathalan angekuficha ile aibu, angelikuwa hajakwambia ile aibu iliyokuwepo, hapa ukanunua, baadaye ukajaliona lile tatizo, hapa una uwezo wa kurudisha muda wowote. Ndio maana wanazuoni wakasema kwamba katika somo la muamalati, katika mlango wa khiyarul aib, mtu yoyote ambaye atanunua kitu chochote akaja kugundua baadaye kwamba kuna aibu ya zamani, aibun qadimun, basi mtu huyu atakuwa ana uwezo wa kurudisha, hata zipite siku ngapi, hamna idadi ya siku, aibu ya zamani atarudisha. Lakini wametofautiana baada ya yule mtu kujua hii aibu tayari nishaiona. Mathala mimi ninunua simu, ishapita wiki, leo baada ya wiki ndio ninajua kwamba mna aibu fulani, kioo kibovu. Baada ya hapa kujua mimi, je, natakiwa muda gani niirudishe kwa yule aliyeniuzia? Wanazuoni wengi wanasema kwamba ni thalathatu ayamin. Baada ya kujua unapewa siku tatu, baada ya kujua. Kabla ya kujua ni siku zozote. Kwa hiyo mtu anapokubali aibu ya zamani, tunasema mafungamano yameshatimia. Kwa hiyo mtu awe makini wanapouziana vitu, kwa sababu inawezekana ukauziwa kitu baadaye ukaja kukuta kuna aibu, unarudisha na kataa. Kwa sheria ya Kiislamu, manake wewe una uwezo wa kurudisha muda wowote mazali wewe umekuta aibu ya zamani. Kwa hiyo vile vile tunasema huyu mwanamke mazali yeye amewafiki, amekubaliana na ile hali baada ya kujua, tunamwambia basi hapa hawezi kutenganishwa. Mathalan, nakupa mfano, siku hizi kuna ugonjwa ambao ni hatari kiasi fulani, ukimwi. Mke ametambua kwamba mumewe ana ukimwi, lakini akasema mimi nina uwezo wa kuishi na mume wangu, hamna tatizo. Tutamwambia endelea na mumeo, kutakuwa kuna dawa labda mume anatumia, na wewe utafahamishwa na dokta jinsi gani ya kujikinga, hamna tatizo. Lakini huyu mwanamke akasema mimi siwezi kuishi naye kwa sababu utatokea jambo lolote, basi tutamwambia aende kwa kadhi moja kwa moja. Kwa hiyo huyu tutasema hajakubali, lakini yule wa mwanzo amekubali. Sasa haya masala ya aibu yanapofika kwa kadhi, kadhi ataangalia na aibu hizi ambazo atakuwa nazo huyu mume, Ima zitakuwa ni zile aibu za kudumu, lakini vile vile kuna aibu ambazo sio za kudumu, ni za wakati maalum. Ikiwa ile aibu ni ya kudumu ya milele na mwanamke au mke hataki tena kuendelea na ile ndoa, basi kadhi ana uwezo wa kuachanisha ile ndoa muda wowote na kumtaka yule mume amuache, na akikataa kadhi anaitenganisha yeye moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii aibu uliokuwa unayo we mume ni aibu ya milele. Mathalan huo tuliotoa, amekatwa sehemu zake za siri, hii ni ya milele. Haiwezekani akasema kadhi kwamba nenda labda ukajitibu, haiwezekani. Tutamwambia moja kwa moja kwamba sasa hivi bora uachanishwe na huyu mwanamke, hawezi kustahimili. Hii ni aibu ya milele. Au mathalan vile vile mume imetolewa hukumu kwamba huyu anatakiwa anyongwe moja kwa moja, kwa hiyo labda atakaa gerezani miaka miwili kisha anyongwe. Mwanamke akaona kukaa miaka miwili halafu mpaka anyongwe hawezi, ni miaka mingi, atakaa vipi peke yake huko? Au amefungwa maisha. Kwa hiyo kitendo cha kufungwa maisha, mwanamme hatoki tena gerezani. Mwanamke ana uwezo wa kwenda kwa kadhi akasema mimi simtaki tena mume wangu kwa sababu amefungwa maisha. Kwa hiyo pale kadhi ataitenganisha ile ndoa. Kwa hiyo aibu kama hizi tunasema ni aibu za milele daiman. Kwa hiyo kadhi ana uwezo wa kutenganisha ile ndoa muda wowote bila ya kumpa muda yule mume. Lakini vile vile inawezekana hii aibu ikawa inaweza kutibika. Yani ana uwezo wa huyu mume akapewa muda akenda kutibika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Haya. Kwa hiyo tunasema kwamba kigawanyo cha pili ni yale maradhi ambayo siyo ya kudumu. Maradhi ambayo siyo ya kudumu yanakubali kutibika. Maradhi haya ambayo yatakuwa yanakubali kutibika, mke anapopeleka mashtaka yake kwa kadhi, kadhi atamwita yule mume na atampa muda wa kwenda kujitibu. Kwa hiyo kadhi ndiye anayekadiria kutokana na maradhi yako haya, basi tunakupa mathalan miezi 5, tunakupa mwaka mmoja. Kadhi ndiye atakayekadiria, na baada ya kuulizia madaktari ugonjwa ule labda unatibika kwa kadri ya muda fulani au muda gani. Kwa hiyo baada ya kupewa ule muda wa kwenda kujitibu, tutamwambia mume akajitibu, na endapo utamalizika ule muda na mume akarudi hali ya kuwa hajatibika bado, ugonjwa uko pale pale, basi hapa kadhi ana uwezo wa kuitenganisha ile ndoa baina yao, akasema mume na mke kila mmoja kwake. Na kama tulivyosema, kabla ya kadhi kutoa talaka baina yao kuwatenganisha, ataambiwa yule mume kwamba amuache mkewe, na ikiwa atakataa, ndipo hapa ataingilia kadhi. Kwa hiyo kadhi hapa ameingilia kutokana na aibu iliyokuwepo baina yao. Huyu mume ana aibu, na aibu hii ameshapewa muda akajitibu, lakini bado. Kwa hiyo madhali bado, vipi mwanamke ataendelea kuishi? Na mwanamke hawezi kustahamili hali ile ya mumewe aliyokuwepo nayo, inategemea na maradhi aliyokuwepo nayo yule mume. Kwa hiyo kivyovyote vile, Mazali hawezi kustahamili, tutamwambia muda umekwisha mume, na kuanzia leo hii ndoa itakuwa ndiyo basi. Lakini maradhi haya ambayo yanatibika, haitofaa kwa kadhi kutoa talaka pindi tu mke anapopeleka mashtaka. Yaani amepeleka mashtaka leo, halafu kipindi hichi hichi cha wiki hii au mwezi huu, kabla ya kadhi kumpa wakati yule mume wa kwenda kujitibu, akasema natoa talaka, hilo jambo halitowezekana. Mazali maradhi haya yanafaa kutibika, ni lazima kadhi ampe muda yule mwanamme akajitibu. Baada ya huu muda akirudi ndio hajajitibu, tutasema kadhi atakuwa ana uwezo wa kuitenganisha hii ndoa. Na yale kule ya kudumu tumesema kwamba kadhi atakuwa hana muda wa kumpa yule mwanamke, wa kumpa yule mwanamme, kwa sababu hata akimpa itakuwa ni sawa sawa na zero, manake hawezi akajitibu maradhi haya, ndiyo maisha yake tiwala hayati au tiwala umrihi, maisha yake yote atakuwa vile vile. Kwa hiyo kutakuwa hakuna umuhimu wa kumpa ule wakati. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi taala tutafikia hapo katika sababu hiyo ya pili miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kadhi akaachanisha ndoa baina ya mume na mwanamke. Na talaka ambayo inatolewa hapa, talaka hii itajulikana kwa talaqun bainun bainunatun sughra, ni talaka iliyokuwa bain, isije ikawa mume ameachanishwa na mkewe halafu siku ya pili akamwambia mkewe nimekurudia. Jambo hilo haliwezekani, kwa sababu laiti ingekuwa hii ni talaqun raj'iyun, basi tunasema kwamba lile tatizo lilokuwepo lisingeondoka, kwa sababu mke mpaka ameenda kwa kadhi anataka aondoke katika yale matatizo. Kwa hiyo laiti tungesema talaka rejea, na mumewe tushajua kwamba ana ugonjwa ambao maisha yake yote atakuwa nao, kadhi amemwambia umeachwa, halafu siku ya pili huyu mume ana uwezo kwambia nimekurudia. Kwa hiyo lile tatizo bado likalaendelea. Kwa hiyo jambo hili haliwezekani. Kwa hiyo tutasema hii ni bainun, hawawezi au yule mume hawezi akamrudia, bali anatakiwa moja kwa moja aje kumuoa upya endapo atataka yule mwanamke. Na bila shaka kama itakuwa ni maradhi ya kudumu, mke sio rahisi tena kumtaka yule mume mazali alidai talaka mwanzo. Lakini kama maradhi ambayo ni kwa wakati, alipewa muda akawa hajatibika, ikatoka talaka ndani yake, baadaye akaja kutibika, basi hapo ana uwezo wa kumuoa tena endapo watakubaliana. Na wapo wengine ambao wanasema talaka ikitoka kwa kadhi inakuwa sio talak, bali inakuwa ni fasakh, kama ile hali ambayo wanapoana wawili bila ya wali, halafu kadhi anayeachanisha, ile tunasema fasakh. Kwa hiyo chochote kinachotoka kwa kadhi, ima itakuwa ni talak, na ikawa ni talak tunasema ni bainun, au itakuwa ni fasakhi ambayo hawawezi wakarudiana. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiyo anejua leo, anajua zaidi. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi ta'ala tafikia hapa, na tutakujaendelea katika wiki inayokuja bimashiatillahi ta'ala. Kama kutoka kuna mtu ana swala basi atauliza, na kama hamna takuwa tumefikia mwisho insha Allah ta'ala.
Naam,
Naam.
mimi naulizia kwa wale mwanamke au mwanamume waliokuwa wote wawili akili zao mbaya haziko vizuri,
Maatuh. Naam.
yafaa kuwaozesha wakaozeshwa?
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suala ambalo linaulizwa, je, wale ambao akili zao sio nzuri, mwanamme na mwanamke, je, tunafaa kuwaozesha? Hawa tunasema katika sheria ya Kiislamu au katika lugha ya Kiarabu tunawaita maatuh. Maatuh ni wale watu ambao Akili zao kuna wakati zinakuja na kuna wakati zinaondoka. Maana kuna wakati unazungumza naye anafahamu nini unazungumza naye, munafahamiana nini mnazungumza, lakini wakati mwingine anakuwa anabadilika kama haelewi. Bila shaka wanazuoni wanasema kwamba hawa kuwaozesha itafaa wakati pale watakapokuwa wana akili zao. Kwa hiyo tutasubiri wakati wana akili zao, pale tutawaozesha. Kwa hiyo ndoa yao itafaa. Lakini ubaya unakuja pale anapokuja kutoa talaka. Wanazuoni wanasema maatu hawezi akatoa talaka kwa sababu kakaa kama mwandazimu. Kwa maana hiyo anapokuja kutoa talaka aangaliwe, je, hii talaka alitoa wakati gani? Isijekuwa ameitoa talaka wakati yupo katika zile akili ambapo hafahamu kitu. Lakini ikiwa na akili zake talaka itasihi. Kwa hiyo vile vile tunasema katika ndoa, ndoa yao itasihi wakati zile akili zao zipo hadhir. Lakini ikiwa akili zao hazipo hadhir, mathalan mmoja wao amechanganyikiwa, mathalan mmoja wao pale akili ndo haipo, wakati ule tutasema ndoa itakuwa haisihi mpaka pale zitakaporudi akili zake. Wallahu a'lam. Naam. Ha.
Kwa kwa wale wanaoacha talaka tatu,
Wanao
wameacha talaka tatu, sasa wameachana talaka halafu wakatakana kurudiana,
ndio wameachwa talaka kaachwa talaka tatu, alafu anatakana tena
wakatakana kurudiana, wakatafuta fatwa ambayo hailingani na madhehebu alipo wala madhehebu,
tena tena, samani
wakatafuta fatwa kurejeana katika madhehebu mingine kwa tena yakabidhishiwa kama tulivyosema wala madhehebu yake
ndio, yani wameachana talaka tatu kwa pamoja
ndio hiyo nazungumza, tukasema wakiachana ile kwamba hawarudiani mpaka olewe, watakana tofauti
ndio. Sasa
sasa linatokezea tatizo hapa, huwa atafuta fatwa japo hailingani madhehebu yake au katika ile nchi, fatwa ishughulikie ili warejeane.
sasa sasa
Sasa dhima pale itakuwa kwa nani?
haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Swala ameuliza mzee wetu, mathalan mwanamke ameachwa talaka tatu kwa pamoja. Baada ya kuachwa talaka tatu, wakatafuta fatwa kwa baadhi ya mashehe ili mradi wao warudiane. Ikatafutwa kauli nyingine, almuhimu akaambiwa mathalan hapo ilotoka talaka moja, wakarudiana. Je, hapa dhima atabeba nani? Daiman tunasema kwamba masala ya ndoa ni masala ya talaka ni masala yalokuwa yana hatari zaidi. Kwa hiyo mume na mke wasije wakacheza katika jambo hili la talaka, kwa sababu huenda mafikio yao yakawa ni mabaya. Lakini linapotokea suala kama hili ambalo mume amemuacha mkewe talaka tatu kwa pamoja, sisi tunaamini kwamba talaka tatu ni tatu, lakini akaondoka akatafuta shekhe akamjuzishia, akamwambia kwamba hizo talaka tatu ni moja, halafu wakarudiana wakawa wapo pamoja katika ndoa. Wapo wanazuoni wanaona kwamba mazali kadhi au shekhe ameshatoa hukumu hii, ameshawapa na kauli hii ipo, wanasema kwamba moja kwa moja tuwaache katika ile kauli kwa sababu wamefuata kauli nyingine. Lakini wapo ambao waliona kwamba hapana, mazali talaka tatu, jamhurul ulamai wamekubaliana talaka tatu zinasi talaka tatu, basi ndoa hii itakuwa haipo tena, na suala hili tutalipeleka kwa kadhi, na kadhi ataitenganisha hii ndoa kwa fashu, atasema hapa hapana ndoa baina yao. Na huyu ambaye amesema au amejuzisha kwamba jambo hili linafaa, yeye ndiye atakayepata dhambi. Kwa hiyo kwamba yupo mtu ambaye amewambia, inawezekana baba, inawezekana yeye mume, baada ya kuambiwa na rafiki yake akakubaliana na jambo hili, wanasema kwamba huyu ndiye atakayepata dhambi kwa sababu yeye amejuzisha jambo ambalo limeshakatazwa moja kwa moja. Kwa hiyo tunasema kwa wale ambao watasema amefata kauli nyingine, tutasema basi kadhi ameshamhukumia, shekhe ameshamhukumia, basi amefata kauli. Lakini kwa wale wengine wanasema kwamba atapata dhambi yeye au yule ambaye amemwambia, wao ndio watapata majukumu. Na ni vizuri zaidi mwanadamu akatoka katika khilafu. Daima tunasema mtu usiingie katika khilafu, bora mkeo umwache talaka moja moja kuliko kumwacha tatu kwa pamoja ukaingia katika khilafu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, mzee
Mwanamke ameachwa
ameachwa.
hapa Zanzibar hapa. Sasa akaenda Marekani, alipofika kule akasema yeye hajaachwa, akaozeshwa. Vipi sasa swala hili?
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mathalan, swala linasema mathalan mwanamke ameachwa, yupo Zanzibar, ameachwa na mumewe, halafu akaenda zake nchi nyingine akasema kwamba hajaachwa. Amesema kwamba ameshaachwa. Manake hajaachwa, halafu kaenda nchi nyingine akasema kwamba ameachwa. Je, akiolewa kule inakuwaje? Au ameozeshwa hukumu yake inakuwaje? Jambo la mwanzo tunasema kwamba mwanamke mazali ni mke wa mtu, haiwezekani akaolewa na mume mwingine. Mwanamke yoyote ambaye ni mke wa mtu haiwezekani akaolewa na mume mwingine. Sawa sawa ile ndoa akawa yupo katika ndoa hakikatan au hukman. Inawezekana alivyotoka huku Zanzibar kashaachwa, kapewa talaka na mumewe, lakini alipofika Marekani eda haijamalizika akasema olewe. Vile vile tunasema hii ndoa aliolewa kule haitosihi. Kwa nini? Kwa sababu eda yake haijamalizika. Almuhim, yeye amesema ameachwa, anataka olewe na mwingine. Tunasema hiyo ndoa atakayoozeshwa haitofaa moja kwa moja, na kama ameozeshwa na walii wake, huyu walii atapata dhambi pamoja na huyu mwanamke, wote watapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu walii anamuozesha mke wa mtu. Yule mwanamme ambaye atamuoa huyu mwanamke, yeye mazali hajui, kwa sababu yeye anajua kwamba huyu mwanamke ndo hana mume. Kwa hiyo yeye atakuwa hana dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule mwanamke na walii ambaye ameozesha, hawa wawili ndio watakuwa wana dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke kila anapofanya tendo la ndoa, maana yake anazini, anapata dhambi, lakini mwanamme yeye atakuwa hajui, maana yake hana dhambi, na yule walii wake vile vile atakuwa anabeba zile dhambi za kumwozesha mwanawe au mtu wake wa karibu, hali ya kuwa ni mke wa mtu. Kwa hiyo hapa tutasema hakuna ndoa, na ndoa yake ndiyo ile ya mwanzo. Wallahu a'lam. Haya, inshallah tumeelewana hapo eh? Naam.
Swala hili la mtu anashindwa kumlisha mkewe,
Tena?
ila tumesema leo,
Haya, ndio.
lakini kabla ya ndoa mwanamume akashawishiwa na yule mwanamke atakayemuoa kwamba akamwambia mimi sina uwezo wa kukulisha. Mwanamke akasema mimi nao uwezo kuishi na wewe, vipi hapo?
Ndio. Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Swali linaulizwa kwamba mwanamme hana uwezo wa kumlisha mkewe, lakini kabla ya ndoa amemwambia yule mwanamke anapotaka kumuoa Kwamba mimi sina uwezo wa kukulisha. Sasa je, nini hukumu leo? Inawezekana mwanamke anataka atoke katika ndoa, kuna hukumu gani ya jambo hili? Tunaposoma katika hukumu za ndoa, mwanzo wa kitabu ambacho kinazungumzia hukumu za ndoa, tunaambiwa kwamba ndoa hukumu yake ni jambo linalojuzu, linalofaa, muraghabun fihi, watu wanalipenda. Lakini tukimwangalia mtu mmoja, yani tukisema sasa hivi tukuangalie wewe, basi kuna hukumu tano ambazo zinapatikana kwa kumwangalia mmoja mmoja. Kuna wakati ndoa inakuwa ni jambo la lazima kwako wewe kuoa au kwangu mimi. Mtu gani? Yule ambaye atakuwa ana uwezo wa mali na nguvu na anahofia nafsi yake kuingia katika zinaa. Kama hajaoa ataingia katika zinaa. Mtu huyu tunamwambia ni lazima aoe, na kama hajaoa atapata dhambi. Dhambi gani? Ndio ile akaenda kuzini. Kwa hiyo huyu ni lazima. Lakini kuna wakati inakuwa ni sunna mtu kuoa kwa yule ambaye atakuwa ana mali, ana uwezo wa nguvu pamoja na mali, lakini nafsi yake hofii kuzini. Yupo anasema mimi siwezi nikazini, nitakaa tu kawaida, ninafunga. Halafu labda mwanachuoni huyu tunamwambia kwake yeye ni sunna kuoa. Lakini mtu wa tatu ndo huyu ambaye ameulizwa swala, ni yule mtu ambaye yeye ana hamu ya kuoa lakini hana uwezo wa kuingia katika ndoa. Mimi nataka kuoa lakini sina uwezo wa kumlisha mwanamke. Tunamwambia mtu huyu ni makruhun, ndoa yake inachukiza. Kwa hiyo endapo atazungumza na mwanamke, mwanamke akikubali kufunga naye ndoa, ndoa itafungwa, lakini ni makruhun, inachukiza. Kwa nini ichukize? Kwa sababu ndoa yoyote ambayo inachukiza huenda baadaye ikaja uharamu. Ndio kama hapa mwanamke inawezekana amekubali kwamba wewe huna uwezo wa kunilisha, nitajilisha mwenyewe, lakini leo inafika wakati anasema mimi nataka nitoke katika ndoa, nimeshachoka kukaa na wewe, siwezi tena mimi kujilisha. Kwa hiyo hapa inakwenda katika uharamu. Ndio wale ambao tunasema aliyekuwa hawezi kuoa moja kwa moja, hana nguvu za kiume, hana uwezo, asioe. Kwa hiyo tutasema huyu mwanamke ambaye ameolewa, ndoa yake kwanza ilikuwa ni makruhun, lakini leo akiwa hawezi kuendelea na ndoa, anaona maisha ni magumu, basi ataenda kwa kadhi na watatenganishwa, mazali yule mume atakuwa hana uwezo. Na daima tunasema kitu chochote unachoambiwa ni makruhun ukiache. Mathalan, tunajua watu ambao wanavuta sigara. Sigara wapo ambao wanasema ni haramu moja kwa moja, na wapo wengine wanasema ni makruhun. Bas, hukumu mbili. Ima itakuwa wewe unaamini sigara ni haramu, acha moja kwa moja, au wewe unasema ni makruhun. Ndio maana watu wanavuta. Hata ukisema wewe ni makruhun, inawezekana hii makruhu ikakupelekea katika nini? Katika haramu. Kwa hiyo tunakwambia jambo zuri ni kuacha. Kwa hiyo na yule mwanamke tutasema ndoa yao imesihi, lakini akiona kwamba hamna budi sasa hivi kuondoka, labda yeye maisha yake sasa hivi yamebadilika, kipato alikuwa anapata mwanzo sasa hivi kimebadilika, hana uwezo tena, na mume hana uwezo wa kumlisha, basi ana uwezo wa kupeleka mashtaka yake kwa kadhi, na kadhi akaangalia yale mambo yaliokuwepo baina yao, na ana uwezo wa kuachanisha ile ndoa. Wallahu a'lam.
Halafu mtu wa pili je, ambaye kwake ni sunna kuoa,
Tena
akawa je kuacha sunna ya Mtume kwa makusudi haingii kwenye makosa?
samahani, tena samahani, anza tena vipi?
Huyu mtu aliyesema wa pili kwamba ni sunna kwake kuoa, kuiacha ile sunna ya Mtume kwa makusudi ambayo ana uwezo nayo, haingii kwenye makosa?
Ndio. Haya, swali linasema kwamba huyu mtu wa pili ambaye tumesema ni sunna kuoa akaiacha kwa makusudi, je, haingii kwenye makosa? Kwanza tuangalie sunna katika maana ya sunna, au mtu akitekeleza sunna kunakuwa kuna nini? Sunna ni lile jambo ambalo mwanadamu anatakiwa alifanya, na endapo atalifanya atapata thawabu, lakini akiliacha hapati dhambi. Mathalan, mimi na wewe tunaambiwa kila siku ya Jumatatu ni sunna kufunga. Kwa hiyo ukifunga utapata thawabu, Lakini kama hujafunga hupati dhambi. Alhamis tufunge, au tukimaliza kusali sasa hivi sala ya Isha, mtu anatakiwa asali sunna. Ukisali utapata thawabu, usiposali hupati dhambi. Ndiyo hukumu yake. Kwa hiyo tunasema na huyu ambaye ni sunna kwake yeye kuoa, akioa ni jambo lililokuwa zuri zaidi, na Mtume amelisifia sana. Lakini akisema haoi hamna tatizo, kwa kuwa yeye nafsi yake hajataka kuoa. Na ndio maana hata ukisoma katika madhehebu hawa maimamu wakubwa wanne, Malik, Shafi, Hanbali, kuna imamu mmoja hapo hajaoa mpaka amefariki hajaoa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba hili jambo ni sunna. Kwa hiyo ni vizuri kuoa, tusiseme kwamba hatuoi, lakini mtu akiacha maana yake panakuwa hamna tatizo na wala hapati dhambi, mazali yeye hajenda katika haramu. Wallahu ta'ala a'lam. Haya, inshallah. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi ta'ala, na swala mzangu haya tutafikia hapa na tutakuja onana katika wiki inayokuja bimashiatillahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. شكرا بارك الله.